Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu na wasikilizaji wetu wapenzi, somo letu la leo linaingia namba 143, na lile somo lililopita tulifikia aya namba 121. Aya namba 121 iliwasifu wale Ahlul Kitab, Mayahudi na Manasara, kwa kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu ipasavyo kutekelezwa. Na tumebainisha katika lile somo lililopita kwamba wote hawa Ahlul Kitab, Mayahudi na Manasara, wote si sawa. Wengine wameitika muitiko wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wameikubali Qur'ani hii na wamemkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaendelea kuishika haki na wakawa wanaisoma Qur'ani hii ipasavyo kusomwa. Yaani wametekeleza amri zilizomo ndani ya Qur'ani hii ipasavyo kutekelezwa. Hawakukhini amana yoyote katika amri za Mwenyezi Mungu. Wamezitekeleza amri zote na wameepukana na yote waliokatazwa. Wamepata sifa hizi Wakristo na Mayahudi baadhi yao. Lakini ndio kama tunavyosema, wengi wao wanakwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu. Wanavyo vitabu lakini wanavibeba vile vitabu, hawavisomi. Si kama hawavisomi, wanasoma lakini hawafuati zile sheria ziliomo ndani ya vitabu vyao. Wengine wanapinga kabisa yaliyomo ndani ya vitabu vyao na wanaua mitume yao na wanapinga mitume yao, na wengine wanawaamini mitume yao na wanakubali yale yaliyokuja katika vitabu vyao. Wengine wanatekeleza sawa sawa, lakini wengine wanaamini lakini hawatendi. Imani tu wanayo, lakini vitendo vyema hawavitendi. Hawasali, hawatoi zaka, hawafanyi kheri yoyote, hawendi kuhiji, hawafungi Ramadhani, saumu, na hali katika vitabu vyao wameamrishwa wasimamishe sala, waisali kwa masharti yake, watawadhe ndio wasali, na wala wasiingie katika makanisa yao au mahekalu yao. Lazim kwanza watawadhe na wavue viatu, wasiingie na viatu vyao katika makanisa. Vitabu vyao vinasema habari hizi. Leo wewe nenda katika nini makanisa, utakuta wanaingia na viatu, hawatawadhi. Mtu anakwenda chooni anajisaidia haja yake kubwa au ndogo, anachukua karatasi tu anajipangusa, hajikoshi kwa maji, ambapo mitume wao walikuwa wakijikosha. Na anapotaka kuja kusali mtume wao anatawadha. Isa bin Maryam alikuwa akitawadha, anatawadha hasa maji, na anasujudu na anarukuu. Hichi kipaji chake Isa bin Maryam anasujudu, anakiweka katika ardhi, anamsujudia Mwenyezi Mungu na anamtukuza Mwenyezi Mungu. Isa bin Maryam, wote manabii wote. Bibi Maryam mama yake Isa bin Maryam alikuwa akisujudu na kurukuu. Katika Surat Ali Imran ameamrishwa na Mwenyezi Mungu, anamwambia ya Maryam uqnuti lirabbiki wasjudi warka'i, ewe Maryam mnyenyekee Mola wako na rukuu na sujudu na rukuu. Na alikuwa akirukuu kama tunavyorukuu sisi Waislamu, na alikuwa akisujudu kama tunavyosujudu sisi Waislamu. Maryam huyo mamake Isa bin Maryam anaweka kichi kipaji chake katika ardhi, anamnyenyekea Mwenyezi Mungu. Na Isa bin Maryam Utakuta inataja kwamba alipiga magoti chini kifudifudi akasujudu, vile vile wanasema akafanya karaka, sijui karaka ndio kurukuu, karaka badala kurukuu wao wakatia karaka, kubabaisha watu wasijue nini kurukuu, na hali kurukuu na rukuu na mtukuza Mwenyezi Mungu. Kifudifudi akainama kifudifudi, yani akasujudu. Nabii Isa alayhi salam katika Taurati yao, nenda utakuta. Mimi si kuhifadhi zile namba za aya, hata nikakwambia fungua Ukorinto fulani, sijui Mathayo fulani, sikuhifadhi kama nilivyohifadhi hii Qur'ani. Nimepitia tu hivi vitabu kiasi ya kujua nini kilichomo katika vitabu vyao. Kwa hiyo hawa ndugu zetu ahli kitab wanavibeba vitabu, wanaviweka kwa pani, wanaingia navyo katika makanisa na katika mahekalu yao, wanasoma kama aliyesoma gazeti au aliyekuimba. Hasomi kwa kutia katika moyo wake, kwa kutafakar nini kinasema kitabu changu, kisha atekeleze yale yaliyomo ndani ya kitabu chake, sio asome tu na hafanyi yale yaliyoamrishwa katika kitabu chake. Ndio ile anasema Mwenyezi Mungu katika Suratul Jumaa, anasema mathalu alladhina humilu taurata kamathali lhimari yahmilu asfara, mfano wa wale walioibeba Taurati sawa na mfano wa punda aliyobeba mzigo. Kwa hiyo na hawa sawa sawa wale Qur'an hii inasema, sio sisi tunatoa vichwani mwetu, hata mkatuambia labda sisi tunatukana. Hasha, sisi hatutukani, lakini tunataja ile uhakika unaotoka kwa Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kwamba ahlul kitab, hao waliopewa vitabu kabla yetu sisi Mayahudi na Manasara, wanavibeba vitabu vyao kama alivyobeba punda mzigo. Yani hawatekelezi zile sheria kama ilivyosema hii aya namba 21 tuliifasiri katika somo lililopita, inasema alladhina atainahumul kitaba, wale tuliowapa kitabu, wale waliomwamini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani wale waliopewa kitabu zamani, yani Mayahudi na Manasara, walipomwamini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikasema yatlunahu haqqa tilawati, wanakisoma kitabu ipasavyo kusomwa, yani wanatekeleza zile amri. Leo wapi mnasara gani anayotekeleza amri katika kitabu chake? Myahudi gani anayotekeleza amri katika kitabu chake? Hakuna. Hii wazi kabisa, kitabu chetu ndio kinasema namna hii. Na ukenda ukitaka kuhakikisha, nenda kwenye kanisa, we utaona anaingia mnasara katika kanisa na suti yake, kajipaka mafuta mazuri, saa ingine wiki hajakoga, kisha kwenda chooni zaidi ya mara 20 na hakujiosha, halafu anakwenda kuingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, nyumba ya Mwenyezi Mungu anakwenda kusali, na kusali huko anakwenda kukaa juu ya kiti, kisha wanakuimba. Nimesoma mimi katika Biblia kwamba Daudi alikuwa anakuimba. Wewe ukisoma katika ile Zaburi, wallahi inasikitisha hasa kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, alafu wanawazulia maneno ya uongo mitume ya Mwenyezi Mungu kwamba Daudi anashika tari anakuimba. Mtume wa Mwenyezi Mungu ende akashike gitaa na kuimba, hii inaingia akilini? Hii ndio ile kwa hawasomi, ndio hawafuati vitabu vyao vinavyosema. Wameshughulikia kuwazulia uongo manabii, na wao wanafuatia ule uongo, manake wanatenda kile kitendo kibaya, halafu wanasema manabii wetu ndio walikuwa wakifanya mambo kama hayo. Wanabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu, wanasema Nabii Daudi alikuwa anakuimba, kwa hiyo na sisi tuimbe. Sijui Nabii Sulemani alikuwa anakuimba, na sisi tuimbe. Ndio nakuta katika makanisa wanakuimba magita na nini, Mnamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kuimba, kwa muziki. Nabii wa Mwenyezi Mungu ende akamwabudu Mola wake kwa muziki. Hii inaingia akilini? Dini ya Mwenyezi Mungu hakuna mambo ya kuimba wala nini wala muziki wala nini. Hii kwa ufupi tumeibadilia, inatosha hizi sharh. Aya hii ina maelezo mengi sana tena, hii aya namba 121 ina maelezo mengi sana, lakini tuna mengi tunataka kusema, na vile vile tunaogopa tusije tukakosea tukaambiwa kwa sisi tunawatukana ahli kitabu, na hali sisi tunabainisha haki inayotokana katika kitabu cha Mwenyezi Mungu hichi. Kwa hiyo hapa leo itaishia aya hii, kisha tutaingia sasa katika aya namba 122. Aya 122 inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya bani israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum 'ala alalamin, enyi wana wa Israeli kumbukeni neema zangu nilizokuneemesheni juu yenu. Wa inni faddaltukum ala alalamin, na hakika mimi nilikutukuzeni sana katika zama zenu kuliko walimwengu wote. Aya hii ni sawa sawa na yaliyotajwa katika aya namba aya namba 47. Aya namba 47 imesema maneno haya haya, ya bani israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin, enyi wana wa Israeli kumbukeni neema zangu nilizokunemesheni juu yenu na nilikutukuzeni katika zama zenu kuliko walimwengu wote. Kwa hiyo madam maneno ni yale yale ya aya tuliyokwisha ifasiri na tukatilia sharh ndefu sana aya namba 47 na aya namba 40 kuhusu maneno haya haya. Ndio hizi ndio mbinu za Qur'ani kama tunavyosema kuwa Mwenyezi Mungu anakumbusha mara kwa mara, anarudia kutaja aliyoyataja mwanzo. Haya ndiyo mafunzo yake Mwenyezi Mungu, kufundisha watu kwa kutaja habari, kurejea kutaja zile habari alizozitaja za mwanzo, kuzinduliwa watu. Haya ndiyo mafunzo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haina haja sisi tena turudie kutia sharh katika aya hii na aya iliyofuatia vile vile ile wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha adlun wala shafa'a wala tanfa'uha shafa'a wala hum yunsarun, na iogopeni siku ambayo haitasaidia nafsi hii kuisaidia nafsi ile, wala haitakubaliwa kikomboleo chochote wala maombelezi wala hawatanusurika. Vile vile aya hii 123 tumeifasiri sawa sawa maneno yaliyomo katika aya hii namba 123 na sawa sawa namba 48 ya sura hii. Aya namba 48 maneno sawa sawa na haya yaliyomo katika aya namba 123. Na tumetoa sharh kuhusu siku ya Kiyama, hakuna kusaidiana, huyu hamsaidii huyu, baba hamsaidii mtoto, wala mtu nafsi yake hawezi kujisaidia. Mambo haya tumeyataja katika darsi zetu zilizopita. Ukienda katika namba aya namba 47 na 48 na hii aya namba 122 na 23 imetaja sawa sawa. Kwa hiyo hii anakumbusha Mwenyezi Mungu, heshi kukumbusha. Haya ndiyo mafunzo yake ya kukumbusha, kutaja mara kwa mara. Kwa hiyo haina haja kupoteza wakati tukarudia tena kutaja yale tuliyoyataja. Kama ninavyosema, tunayo mengi na hii sura ndefu sana, tunataka tutaje mengi na itachukua muda kuifasiri aya hii. Kwa hiyo tunafupisha maelezo katika aya namba 122 na 123. Anayehitajia maelezo yake haya arudie katika yale masomo yetu tuliyoyataja ya aya namba 47 na 48. Leo tunaingia sasa, tunahama tunaingia katika aya namba 124.
Aya 124 inasema A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Tutaifasiri kwa ufupi kisha tutatia maelezo. Anasema Mwenyezi Mungu, wa idh ibtala Ibrahima rabbahu bikalimati faatammahunna, na kumbukeni alipomjaribu Mwenyezi Mungu, yani alipofanyiwa mitihani Ibrahim na Mola wake, bikalimatin, kwa baadhi ya maneno yani amri nyingi sana alizopewa, faatammahunna, akatimiza. Qala, kasema Mwenyezi Mungu kumwambia Nabii Ibrahim, inni ja'iluka linnasi imama, hakika mimi nitakufanya wewe uwe mwongozi kwa watu. Nitakufanya mimi, qala inni ja'iluka linnasi imama, hakika mimi nitakufanya uwe mwongozi kwa watu wote. Qala, akasema Ibrahim kumjibu Mola wake, wa min dhurriyati, uongozi huo utakaonipa mimi basi vile vile uwape kizazi changu. Mwenyezi Mungu anamwambia nani Ibrahim sasa anamjibu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kamwambia, mimi nitakufanya wewe mwongozi wa watu wote. Kafurahi Ibrahim akasema, basi Mola wangu kama utanifanya mwongozi vile vile na kizazi changu, wa min dhurriyati, vile vile kifanye kizazi changu. Qala, akasema Mwenyezi Mungu, la yanalu ahdi dhalimin, hakika ahadi yangu hataipata aliyekuwa dhalimu wa nafsi yake katika hicho kizazi chako. Hii tafsiri kwa ufupi. Sasa tutatia maelezo hapa. Nasema Mwenyezi Mungu, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun, na kumbukeni alipofanyiwa mitihani Nabii Ibrahim na Mola wake akaitimiza ile mitihani, yaani kafuzu, kafaulu katika ile mitihani aliyofanyiwa Nabii Ibrahim. Sasa mitihani gani hiyo? Mitihani mingi sana aliyofanyiwa Nabii Ibrahim, na hakuna hata mtihani mmoja aliyofeli, ambapo baadhi ya mitume wengine wamefanyiwa mitihani na wamefeli. Baadhi ya mitume mingine wamefanyiwa mitihani na wamefeli, lakini Ibrahim hapa Mwenyezi Mungu anasema faatammahunna, mitihani mingi sana akaitimiza, yani akafaulu Nabii Ibrahim kwa kusubiri ile mitihani ya Mwenyezi Mungu. Mitihani mingi sana aliyofanyiwa Nabii Ibrahim alayhi salam, na baadhi ya hiyo mitihani ni huu Uislamu. Manake dini ya Kiislamu vile vile ni mtihani anaofanya Mwenyezi Mungu kwa mja wake. Zile sheria kuzifuata za Kiislamu basi ni mitihani. Amri za Mwenyezi Mungu kutekeleza ni mitihani, na makatazo ya Mwenyezi Mungu kuepukana nayo ni mitihani. Kwa hiyo anayetii amri za Mwenyezi Mungu basi kafuzu katika ule mtihani aliofanyiwa na Mola wake, na anayeepukana na makatazo ya Mwenyezi Mungu basi kafuzu mtihani aliofanyiwa na Mola wake. Sasa hapa jambo la mwanzo ni Uislamu aliokuwa nao Nabii Ibrahim alayhi salam, aliopewa ni mtihani mkubwa sana aliofanyiwa wa kusubiri zile sheria za Mwenyezi Mungu alizomwamrisha.
Nabii Ibrahim ndio sheria zetu wote sisi hapa za Waislamu wote, tangu alipopewa Nabii Ibrahim hizo sheria zimeendelea mpaka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mpaka sisi umma wake. Maana sisi ni wafuasi vile vile wa Nabii Ibrahim kama tutakavyoona katika aya za mbele. Tutatia sharh na hizi baada ya hizi aya yote zinataja habari ya Maka, habari ya Ibrahim na hivi na Ismail na kila kitu, tutaona kidogo kidogo tunakuja. Sasa tutaje baadhi ya mitihani mikubwa aliyofanyiwa Nabii Ibrahim ambapo akafuzu, kama mtihani wa nyota, jua na mwezi, sijui na nini. Nabii Ibrahim alayhi salam yeye alikuwa katika zama za nabii za nani huyu Mfalme Namrudi. Mfalme Namrudi aliota kama alivyoota Firauni kwamba ufalme wake utaangamizwa na mtoto wa kiume. Basi alivyoota huyu Namrudi akawa anaua wale watoto wa kiume. Babake Ibrahim akamwambia mama yake Ibrahim, sasa we una mimba, kwa hiyo lazim nikufiche, ukizaa mtoto wa kiume mfalme wetu atamuua. Akamchukua mkewe akampeleka maporini mbali, akamtengenezea mahali kule. Nabii mkewe, yani mamake Ibrahim, mkewe babake, yani mkewe ndio mkewe babake Ibrahim anaitwa Azara. Babake Ibrahim anaitwa Azara kwa Kiarabu Azara alivyotajwa katika Qur'ani Azara, na yeye hasa anakuwa na Ibrahim bin Narikh. Narikh ni jina la Kisiriani, kwa Kiarabu anaitwa Azara. Maana Qur'ani imeteremka Kiarabu na yeye akaitwa kwa lugha ya Kiarabu Azara. Ibrahim bin Narikh au Tarikh bin Yajur bin Sa'ru bin Abir bin Arfakhshad bin Sam bin Nuh alayhi salam. Huyu Ibrahim. Na hii tumeleta ukoo kwa ufupi, maanake jina lake na ukoo wake unakuwa mrefu sana mpaka unakutana na Nuh alayhi salam. Basi maana sasa tunaanza kutaja ile namna baadhi tu ya mitihani aliyopewa Nabii Ibrahim alayhi salam. Mitihani mingi sana aliyopewa yeye, hata tukikaa mwaka sisi tunahitaji ile mitihani ya Nabii Ibrahim hatuwezi kuimaliza, lakini tunaleta kidogo kidogo na zile sababu za hizi mitihani. Madam hapa Mwenyezi Mungu kataja mitihani aliyomfanyia Ibrahim, kwa hiyo imetupasa lazima tutoe kidogo ile mitihani tuibainishe. Hatuwezi kuibainisha yote. Baadhi ya mitihani, yani kwanza hiyo kuzaliwa kwake Ibrahim, kazaliwa kwa uficho bila ya watu kujua. Manake akijulikana mwanamke kazaa mtoto wa kiume Namrudi anamuua, maana kaota Namrudi kwa ufalme wake utaangamizwa na mtoto wa kiume. Kwa hiyo babake Ibrahim, na huyu babake Ibrahim alikuwa kafiri mkubwa sana, tena kafiri mkubwa kweli kweli, anayeabudu masanamu na ndiye anayetengeneza yale masanamu waungu na kuiuza vile vile ile miungu. Eti Mungu anauzwa na Mungu anatengenezwa, waliyadhu billah. Basi akazaliwa, tulete kwa ufupi, akazaliwa Ibrahim. Alipozaliwa wakamweka huko huko maporini wazazi wake.
Wakamchimbia shimo, wakatengeneza shimo zuri kabisa, wakatengeneza na jiwe wanafunika ili asije mbwa mwitu au nani akaja kamdhuru yule mtoto. Mama yake akawa anakwenda mara kwa mara kule kumnyonyesha na kwenda kumtazama na kumwangalia kwa uficho. Sasa Nabii Ibrahim kakulia katika shimo yeye, katika shimo, katika uficho, alikuwa daima katika shimo. Hata alipofika umri wa miaka 10 usemi, umri wa miaka 8 usemi, umri wa miaka 12, kauli mbalimbali, akatoka katika lile shimo. Alipotoka siku moja akatupia macho kwenye mbingu, akaona nyota inapita ile nyota. Nabii Ibrahim akasema, huyu Mungu wangu. Akaiona ile nyota imepotea, akasema, mimi bwana, vinavyopotea hii haiwezi kuwa Mungu anapotea. Bado mtoto huyu Nabii Ibrahim hizo hikma anampa Mwenyezi Mungu. Maanake unajua kama tunavyosema mara kwa mara, Mwenyezi Mungu anachagua wale mitume yake, anawatakasa tangu wadogo, watakuwa hawana ushirikina, hawana mambo mabaya, hawana uchafu wowote wa kijahilia wala wa vitendo vibaya. Tangu wadogo anawatakasa Mwenyezi Mungu. Basi akaona ile nyota imepita, maanake alikuwa anatoka katika lile shimo lake usiku, anatupia macho katika mbingu na ardhi, anatazama ajabu za Mwenyezi Mungu, za uumbaji wa Mwenyezi Mungu, anatazama ufalme wa Mwenyezi Mungu, na hali bado hajajua Mungu, hajajua kusoma wala kuandika, wala hajaelezwa kitu chochote kuhusu Mwenyezi Mungu, kuhusu kiyama, kuhusu kitu chochote. Lakini sasa Mwenyezi Mungu anaanza kumpa ilham mtume wake, kwa huyu atakuwa nabii wake, atakuwa kipenzi chake Khalilur Rahman, Nabii Ibrahim alayhi salam. Basi ikawa kazi yake Nabii Ibrahim anatoka anatazama mbingu, anatazama nyota, anatazama mwezi, anatazama miti, anatazama milima, anatazama ufalme wa Mwenyezi Mungu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Nasikitika wakati umekwisha. Inshallah katika somo linalokuja tutaeleza habari hizi kwa nafasi. Leo nafasi yetu imekwisha, hatuna tena nafasi ya kuendelea na somo leo, mpaka tukutane katika somo linalokuja, tutabainisha vizuri. Nasalullah yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.